Ni yako tu. Ubaki huku huku au tukurudishe duniani.
Sio kila anayeteseka anateseka. Mwingine ni maisha aliyoyachagua. Acheni shobo.
I think there is a misunderstanding between us. Why? I don't know, but just leave it. Okay.
Idadi kameseji nishatuma ila
Nakusikiliza.
Kaka, mwenzio nimeonana na maiti.
Maiti?
Eh. Afu hiyo maiti ni mpenzi wangu. Alikufaga miaka 5 iliyopita.
Maiti mpenzi wako alikufa miaka iliyopita.
Eh. Lakini bado nampenda.
Unampenda maiti?
Eh, bado nampenda. Naomba nifanyie mpango.
Ulikuwa unatoka? Unatoka huko unaenda huko?
Nilikuwa natoka pale.
Ah, pale. Haujakutana na askari huko?
Hapana.
Angalia, chunga bangi zako hizo unazovuta, sawa? Maana utakutana na askari sasa hivi utakamatwa, utaenda jela. Hizo bangi mnazovuta hizo.
Kasuku na kutuma nenda kwake mpe sifa nyingi maridadi, kameseji nishatuma ila majibu blue tick, sijui hanitaki. Mwenzie roho inaniuma kila siku kuishi na picha misitaki, mwambie awe na huruma aje aitwe mami.
Wewe
Nipo tayari kufa.
Wewe una shida gani?
Sijui.
Kwa nini umelala hapo?
Sielewi chochote.
Hebu nje tuongelee pembeni. Usijali. Najua kila kitu. Aliyesababisha haya ni rafiki yangu mimi. Lakini don't worry. Everything will be alright.
Thank you.
Okay.
Huku duniani watu wengi wanateswa na mapenzi. Hata mimi kifo changu kilinikuta kwa sababu ya mapenzi. Hata mimi umauti wangu ulinikuta kwa sababu ya mapenzi. Naomba niongee na wewe kitu kimoja. Sio uhalisia, lakini ni mfano. Kwa mfano, mtu akikwambia anakupenda, je, utamkubalia?
Wewe si ulikufa miaka 5 iliyopita?
Umbea, unafiki na unoko tulishakataa, kwetu haupo. Lakini wewe umetangaza vita.
Nitapambana kwa ajili ya wafu wote wapate haki zao.
Ah, sawa. Mjanja wewe.
Nilikuahidi nitakusaidia. Sasa ole wako uwe msaliti.
Kipindi chote ambacho nilikuwa nateseka, wewe ulikuwa mhusika kwenye hili, na wewe lazima tumikia adhabu yangu.
Nowadays.